Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, jina langu naitwa Dr. Fadhili Emily kutoka Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha sayansi ya virutubisho tiba. Leo tutaenda kuzungumzia habari ya adabu au jinsi ambavyo unaweza ukatumia simu yako ya mkononi ikiwa imethibitika tayari ina mionzi, na jinsi uwezavyo kutambua kwamba simu yako ina mionzi. Na katika kuhakikisha haya yote yanaenda vizuri, nitapenda tu kwa wewe ambaye pengine una simu yako, anza kuishika sasa mkononi. Pale nitakapoanza kutaja, ili uwe unaingiza namba hizo katika simu yako, ndizo zitakazoleta mfumo wa mionzi. Baada ya hapo, tutashauriana na kuelekezana jinsi uwezavyo kuitumia ikiwa tayari imeonekana ina mionzi. Kwanza kabisa, kwa wewe ambaye tayari umeshika simu yako mkononi, naomba uweze kuingiza nambari hizi, ndizo kodi namba ambazo mara nyingi tumekuwa tukizitumia kuita ile tunasema serial number, ambapo tulizungumza kwamba serial number iko chini ya kitengo cha mamlaka maalum inayohusika na kuchunguza uwezo wa matumizi na uwezo wa mionzi ya simu za mkononi, ambayo pia mamlaka hiyo ndio inayohusika na kuangalia mionzi ya simu za mkononi ipo kwa kiasi gani. Ni kupitia kile kitu watu wa sayansi wanaita email. Email, utakapoingiza nambari hizo itakuja hiyo maandishi au herufi zenye kifupi cha email, ambayo kirefu chake tulisema kwamba ni International Mobile Equipment Identity, ambayo hiyo zitakuja serial number. Nadhani kwa wale ambao mna simu zenu, kama umeweza kuingiza kodi ya nyota leli 06 alama ya leli, utaona hapo kuna herufi zimekuja email, lakini pia chini yake kuna namba zimejitokeza. Sasa nambari hizo kwa wale ambao mnatumia simu ya laini mbili, utakuta ni namba mbili, yani kuna namba tarakimu ziko juu na kwa chini pia kuna tarakimu zingine. Sasa kwa kawaida inatakiwa zianze na 35. Sasa pengine kwa wale ambao hazijaanza 35, naomba mcomment kwenye YouTube channel yetu kupitia kipindi hiki, halafu mtachukua nambari hizo za simu, tutawasiliana, nitawaelekeza jinsi ya kufanya. Japo kwa wale ambao wanatumia iPhone, wengine inaweza ikaanza na 35 au ikaanza na 01 au ikaanza na 08. Ni kitu cha kawaida, nayo pia nitawaelekeza jinsi ambavyo unaweza ukachunguza ukatambua mionzi hiyo. Lakini pengine unatumia simu ya Tecno, unatumia simu ya Nokia, unatumia Motorola, au pengine unatumia simu tofauti na iPhone na umeingiza nambari hizo hazijaanza na tarakimu ya namba 35 kutoka kushoto kuja kulia, basi inaweza ikawa ni hatari sana kutumia simu hiyo. Nitakushauri tu uweze kupiga katika nambari hizo, tutapata kushauriana jinsi na namna ambavyo unaweza ukafuatilia zaidi kupitia kitengo cha International Mobile Equipment Identity, ili uweze kuwa na simu ambayo pengine baadaye haitakuletea majanga ya kukuletea magonjwa ya tofauti. Zaidi ya hapo, ikiwa umeweza kuingiza tarakimu hizo na imetokea namba hizo kutoka kushoto kuja kulia, inabidi ianze na 35. Sasa hesabu ile tatu ndiyo namba moja, ile tano ndiyo namba mbili. Namba ya 7 na namba ya 8 mara nyingi huwa ndizo namba zinazokalkulate mionzi, maana hapo utaona kuna namba takriban 12 na kila namba iliyopo katika mfumo huo ina maana yake. Kipindi kijacho tutaweza kuzungumzia habari ya jinsi unavyoweza kutambua mionzi ya simu zako za mkononi, na ikiwa tayari simu yako ya mkononi ina mionzi, ni jinsi gani unaweza kuitumia ili isiweze kukuathiri. Maana tunajua wazi wapo watumiaji wengi wa simu za mkononi, lakini bado hawajawa na elimu ya kutambua mionzi ya simu za mkononi, na ikiwa pengine imethibitika simu yako ina mionzi mingi, ni jinsi gani unavyoweza kuitumia ili isiweze kuletea madhara ya baadaye. Lakini tutaweza kuzungumzia pia adabu, yani tuseme tu kwamba jinsi unavyoweza kutumia simu yako kwa umakini na kufuata sheria ili isikuingize katika hatua ambazo kwa hakika unaweza ukajikuta unapata magonjwa yasiyokuwa ya lazima yawezayo kutokana na teknolojia ya mionzi itokanayo na simu za mkononi. Hiyo watu wa sayansi wanaita carcinogenic, ambazo zaweza kusababisha saratani katika mwili wako. Asante, hii ni Fadhaget TV.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emily wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.